RayC ni miongoni mwa watu ambao wamekuwa wakimsupport Harmonize, na hivi karibuni of course imekuwa inaonekana kabisa waziwazi kupitia mitandao ya kijamii kwenye peji yake ya Instagram. Na kama umetembelea pia post zake za jana, wakati ambapo Harmonize ametangaza kuachia ngoma yake Sandakalawe, alikuwa ni mtu ambaye anaonyesha yuko excited na hamu kubwa sana ya kuisikia ngoma hii, kwa sababu alishawahi kusikia kionjo, so akawa anauliza ni hii ama ni nyingine, na kuna moja ya post ya Harmonize akamwambia ndo hiyo hiyo ambayo umewahi kuisikia. So tangu imetoka amekuwa akiposti kwenye page yake ya Instagram kama kushow love, kusupport na mambo kama hayo. Sasa unafahamu kile ambacho alikiandika jana Diamond Platnumz kimezua gumzo sana huko mtandaoni. Discussion imekuwa kubwa, kila mtu akiandika kile ambacho ameona kutokana na ile post ya Diamond ambapo alisema kwamba ni aibu kuona watu wanawachonganisha wasanii wa Tanzania baada ya kuwasapoti ili waweze kushindana na wasanii wa mataifa mengine. Sasa RayC naye ni miongoni mwa watu ambao wali react. Kama ulitembelea nadhani kwenye story ya Mange Kimambi hapa iliyowekwa hapa SNS, kuna comment pia RayC aliiweka akisema kwamba yeye ameamua kumsapoti mtu ya dili, kwa maana ya Harmonize mtoto wa Mtwara. Sasa leo ameweka pia kwenye Insta story ujumbe ambao unasomeka kwamba this is showbiz, ukimind ujue wewe ndo una tatizo. Hapa hatusapoti wa Nigeria, tunasapoti vya kwetu. Kama unakereka ujue wewe ndo tatizo. Maisha yenyewe mafupi, tupendane wabongo kama wabongo, kwani shida nini? Leo na kuto to. Hapa amemalizia kwa kuweka mistari ya wimbo wa Harmonize mpya Sandakalawe, na anasema kwamba hii ni showbiz, kwa hiyo wanachokifanya wao ni kusapoti wasanii wa Tanzania. Ukimind ama kukasirika basi ujue wewe ndio una matatizo. Sasa hii ni post ambayo of course ukitembea sasa hivi wengi wameitafsiri kama ni majibu ya kile ambacho alikisema Diamond ama alikiandika Diamond, na ndio maana hapa RayC anasema kwamba wao wanasapoti wasanii wa Tanzania, kitu ambacho Diamond ameshauri kifanyike, au sio? So RayC anasema kama ukimind na nini basi wewe ndio una shida ama una tatizo. Unaona? Kwa hiyo ukiona hicho, na sasa hivi imekuwa ni kitu ambacho pia kinasambaa huko mtandaoni, post yake hii ambayo ameiweka, kila mtu akizungumza, kwa sababu unafahamu tena RayC ni miongoni mwa wasanii wa muda mrefu sana kutokea hapa Tanzania, ingawa sasa hivi yuko huko Ufaransa, ila kwa asilimia kubwa amekuwa akifuatilia kila kitu ambacho kinaendelea hapa nyumbani Tanzania, especially kwenye muziki. So huu ni mtazamo wake, ni kitu ambacho ameona yeye anapaswa kukifanya, kuamua kumsupport Harmonize. Kwa hiyo anapingana na kile ambacho Diamond pengine alikiandika, akiona kama watu kama hawa ama mambo kama haya yamekuwa yakisababisha kuonekana kuwa wanagombanisha wasanii na vitu kama hivyo. Anyway, najua hata wewe pia utakuwa na mtazamo wako kutokana na hiki ambacho RayC amekiandika. Nitapenda nione hapo kwenye sehemu ya comments. Alafu ukimaliza hapo subscribe kwa taarifa nyingi na habari mpya kila wakati.